Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Merry Christmas first of all, kutoka kwa usimamizi wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Katika taifa la Kenya, kitu ambacho kimeweza kurudisha maendeleo nyuma ni viongozi ambao wako mamlakani ni wakora. Tukianzia rais wa taifa mpaka MCA chini, wote ni wakora. Katika taifa la Kenya tunajua kwamba sekta ya majani chai pamoja na sekta ya kahawa imekuwa ikisaidia wananchi hapa nchini kufundisha watoto wao kwenye shule za msingi, kufundisha watoto wao kwenye shule za sekondari hadi vyuo vikuu. Wengi wa wabunge hapa nchini ni product ya majani chai, ni product ya kahawa hapa nchini. Tukubaliane hilo mtazamaji wangu. Lakini sasa serikali hii ambayo iko mamlakani, kipindi cha kampeni waliweza kusema kwamba watafufua sekta ya kahawa pamoja na sekta ya majani chai pamoja na sekta ya ufugaji, kitu ambacho wameweza kukipea kisogo. Bwana Gachagua akaweza kupewa jukumu la kusimamia majani chai pamoja na kahawa na ufugaji, kazi ambayo ameweza kulalia. Viongozi pamoja na wananchi kutoka Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kumkemea William Samoei Arap Ruto vikali tena zaidi kwa kuweza kudanganya kwamba sekta ya majani chai pamoja na sekta ya kahawa hapa nchini imeweza kuimarika. William Samoei Arap Ruto kipindi cha siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023 akiwa kwenye mahojiano na wanahabari hapa nchini kutoka jumba la State House, aliweza kuwadanganya Wakenya peupe kwamba tangia utawala wake ulipoweza kuingia mamlakani wameweza kuongeza pesa za kilo moja ya kahawa pamoja na kilo moja ya majani chai hapa nchini, kitu ambacho ni kinyume. Na sasa hivi viongozi pamoja na wananchi wameweza kujitokeza wakiwa wanaandamana kulalamika vitu ambavyo William Samoei Ruto anaviongea vya ukora. Akiwa anazungumza na wanahabari, nikikupea taswira, alianzia pale ambapo aliweza kutuambia kwamba kitu ambacho kilikuwa kinafanya majani chai pamoja na sekta ya kahawa bei yake kutoimarika ni kwamba ile kudorora kwa shilingi ya Kenya ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amedororesha. Na kipindi ambapo shilingi ya Kenya iliweza kudorora, Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia pesa za Kenya ili kuweza kuimarisha shilingi ya Kenya ikilinganishwa na dola ya Marekani. Yaani alikuwa anatumia Kenyan money kuweza kustable Kenyan shillings. Lakini yeye alipoweza kuingia mamlakani akatupilia zile pesa ambazo zilikuwa zinatumika kuweza kuimarisha shilingi ya Kenya. Na katika ule mchakato wa kuweza kukataa kutumia pesa kuimarisha shilingi ya Kenya, imports kuja hapa nchini zikareduce. Kwa sababu gani? There is no supply of dollars. Sikia venye anatudanganya. And when there is no supply of dollars, akasema kwamba huo mchakato ulichangia improve on more export on kahawa and majani chai, which led to improve katika pesa ambazo majani chai pamoja na kahawa wakulima wanapewa, kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi kujitokeza na kusema jamani, William Samoei Ruto, wacha kudanganya Wakenya peupe. Tafadhali wacha kudanganya Wakenya peupe, ground mambo ni tofauti. Viongozi kutoka Mlima Kenya wameweza kuzungumza mengi tena zaidi, lakini unajua kuna wale ambao watasema kwamba ni maneno yangu na forge. Hapana, sikiliza William Samoei Ruto akieleza ukora, alafu nikwambie viongozi kutoka Mlima Kenya wamesema nini.
In Kenya, we were maintaining an artificial exchange rate. You had the central bank governor, Mr. Thugge, say that this interest rate of this exchange rate of 130 that we were maintaining was artificial. I mean, it was maintained using our foreign exchange reserves. What happened? The government of Kenya spent $2.6 billion. That is almost 400 billion Kenya shillings in supporting the Kenya shilling so that it doesn't go to its actual exchange rate. So because of that artificial support, when I came in, that is unsustainable. And it is partly why we have a crisis in our economy, because we were doing things that have no market support. So what I decided is we cannot, because it was anyway going to end up in a bigger crisis. So we stopped the artificial supply of dollars into the market. That's number one. We also, and that is why the rates went up. It is better for the rates to be up and they are not supported by artificial. We are not losing any foreign currency as a country. And what has happened is that imports to Kenya have gone down because our exports are now much more attractive. In fact, the people in the tea sector, the people in the coffee sector are earning much more than they were earning before. So what has happened is we are now keeping the exchange rate at a market rate, that we are not artificially supporting it.
Umeweza kumsikia mtazamaji wangu? Haya basi, alikuwa anatuambia kwamba sekta ya kilimo cha majani chai pamoja na sekta ya kilimo cha kofi, kahawa ambavyo haswa vinapandwa upande wa Mlima Kenya pamoja na Rift Valley, Nyanza vimeweza kuimarika, kitu ambacho ni kinyume na maongezi yake. Anyway, kabla hatujaweza kuangazia hayo, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kipindi ambapo natusemeza tuambie eneo lako ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye anaitwa Faith Njuguna kwa kahawa yake ambaye aliweza kutusukumia hapa katika studio zetu za Kenyan Media. Kahawa hii haitaweza kukua kahawa peke yake, vilevile itaweza kusaidia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Twende kazi. Kutoka Mlima Kenya, baada ya William Samoei Ruto kuweza kutoa matamshi haya, maneno haya yameweza kuleta tumbo joto, yameweza kuleta political, tunasemaje, political crisis, mahala ambapo viongozi kutoka Mlima Kenya wanaulizana William Samoei Ruto aliweza kupandishia wapi kilo ya kahawa State House, lakini ground mambo ni tofauti. Viongozi kama vile mbunge wa Gathunguri, Gathoni Wamuchomba, ambaye tunajua kwamba kile ambacho William Samoei Ruto anakizungumza kama ni cha ukora, hatamwambia hapa hivi umeweza kudanganya. Ameweza kujitokeza na kusema kwamba hamna haja serikali ya Kenya iweze kuwadanganya wananchi kwamba wameweza kuwaongezea pesa za kilo moja ya kahawa, pesa za mapato ya majani chai hapa nchini, kitu ambacho ni kinyume na nini? Kinyume na mambo ambayo yako kwenye ground. Kwenye mazungumzo na kituo kimoja hapa nchini mnamo siku ya Jumatatu tarehe 18, Gathoni Wamuchomba aliweza kusema kwamba maneno ambayo William Samoei Ruto anayezungumza ni ya ukora. Ground, vitu ambavyo kama vya kuweza kuongezwa ama kahawa imeweza kuongezwa bei yake pamoja na majani chai ni uongo. Kando na kwenye mahojiano na kituo kimoja hapa nchini cha local, Gathoni Wamuchomba vilevile aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa X ambao hapo nyuma ulikuwa unafahamika kama Twitter, akaweza kutuandikia hivi. Aliweza kuandika post mbili ambazo ninataka tuweze kuzijadili hapa. Post ya kwanza akaandika hivi: I grew up in a coffee and now I'm a farmer. This will be the first Christmas ever since Jomo Kenyatta regime, which farmers will have no money to festivities. We are still waiting for cash 100 shillings per kilo, cash for 80 shillings per kilo as promised by our son.
Our son ni nani? Ni William Samoei Ruto ambaye yuko mamlakani. Hapa Gathoni Wamuchomba anatueleza kwamba hii itakuwa ni Krismasi ya kwanza kabisa. Hii itakuwa ni festival ya kuweza kuvuka mwaka ya kwanza kabisa ambapo utakuta kwamba Wakenya ambao wanapanda kahawa, Wakenya ambao wanapanda majani chai wataenda nyumbani bila hela. Na serikali kutoka State House ilituambia kwamba wamefanya nini? Wameongeza pesa za kahawa hapa nchini. Sasa haja gani mtazamaji wangu tudanganyane surely? Nimekuambia kwamba kilimo cha majani chai, kilimo cha kahawa ni kilimo ambacho kinatumika na wananchi kuweza kuwasomesha watoto wao. Kando na kwamba Wakenya watakuwa wanahitaji pesa za kuweza kupiga sherehe Christmas pamoja na mwaka mpya, Wakenya vile vile watahitaji pesa za kuweza kuwachukua watoto wao, wana wao shuleni kuanzia Januari. Sasa mtoto ataendaje shule kama kahawa haijaweza kuongezwa bei? Mtoto ataendaje shule kama majani chai haijaweza kuongezwa bei? Ili hali mwanaume kamili William Samoei Arap Ruto anasimama kutoka State House kwenye kamera anawadanganya wananchi peupe. Posti ya pili, Wamuchomba akakuja akatuandikia hivi: the people who inform the president on coffee matters are misinforming him big time. We are slowly losing credibility with our farmers. Such statement are not qualified. Statement ambao William Samoei Ruto aliweza kusema ni kwamba the people in the tea sector and the people in the coffee sector are earning more than before. Yani Gathoni Wamuchomba anatuambia hivi, watu ambao wanampea William Samoei Ruto ujumbe kutoka ground ndio wanampotosha kabisa. Akasema kwamba wanazidi kupoteza umaarufu ground kwa sababu wananchi wameweza kuchoka na uongo wa serikali. Watu ambao wanampotosha William Samoei Ruto ni akina Rigathi Gachagua ambaye aliweza kupewa jukumu la kuweza kusimamia sekta ya kahawa hapa nchini, lakini sekta hiyo haijaweza kuimarishwa. Gachagua akatoka hapa nchini akaenda Colombia, akaenda US, akaenda Germany in the name it kwamba anaenda kutafuta soko, hadi sasa hivi hajaweza kufanikiwa. Na ndio maana Gathoni Wamuchomba anatuambia kwamba ground mambo yanabadilika. Just take an example. Gachagua akapewa sekta ya majani chai, kahawa pamoja na ufugaji, lakini katika hizo sekta tatu zimeweza kudorora. Kahawa wanatudanganya wameongeza bei ambayo ni uongo, majani chai vile vile ambayo ni uongo. Ufugaji sasa hivi serikali imeweza kuleta sheria mpya, kama we ni mfugaji wa ng'ombe, punda, ngamia, mbuzi, kondoo, unapaswa kuweza kukata license ya kufuga hizo. Sasa si ni kumaanisha hapa nchini serikali imeweza kukufa kabisa? Alafu nataka kuniambia kwamba Kenya hii tuko kweli na viongozi, kipindi ambapo viongozi wanasimama kwenye kamera wanatuambia kwamba wameongeza pesa hizi, lakini kitu ambacho ni kinyume na sheria, kitu ambacho ni kinyume na mambo ambayo yako kwenye ground. Kuna wale ambao wataweza sema kwamba ni maneno yangu ambayo na forge. Hapana. Mpaka kwenye gazeti la siku ya tarehe 19 Jumanne Disemba, Taifa Leo wakaweza kuchapisha hapo jinsi ambavyo unaona ni kwamba bei ya kahawa, viongozi wa Mount Kenya wamkosoa Ruto, wanamwambia kwamba haya maneno ambayo inatuambia eti kwamba sekta ya kahawa imeweza kuimarika, sekta ya majani chai imeweza kuimarika, umeweza kuongeza pesa, ni uongo mtupu. Maybe umeweza kuongeza sugoi. Nikiweza kunukuu paragrafu ya kwanza ama haya moja pekee kwenye gazeti la Taifa Leo likaweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto amekosolewa vikali na baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa Mlima Kenya kwa kauli yake kwamba mapato ya wakulima wa kahawa pamoja na majani chai yameweza kuimarika. Rais William Samoei Ruto alitoa kauli hiyo siku ya Jumapili kwenye mahojiano ya pamoja aliyoweza kuyafanya na wanahabari kutoka vituo mbalimbali katika ikulu ya Nairobi. Watu katika sekta ya kahawa na majani chai wanapata mapato ya juu ikilinganishwa na zamani, akaweza kuhoji Rais William Samoei Ruto. Lakini mbunge wa Gathunguri wa Gathoni Wamuchomba alikana vikali kauli yake Rais William Samoei Ruto ya kuweza kuwapotosha wakulima, kwani hakusema ukweli kabisa. Hata viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza wameweza kukataa wakisema kwamba ground mambo hayajaweza kubadilika. By the way, unaniona viongozi kwenye maeneo ya Kenya Kwanza wanasema kwamba kutoka Mlima Kenya wanasema kwamba kahawa hii haijaweza kuimarishwa, ila William Samoei Ruto anawapotosha wananchi. Unaniona mtazamaji wangu, katika eneo langu la Gatunguri huwa ninatangamana na wananchi karibu kila siku. Pia huwa ninazungumza na wabunge kutoka maeneo ya Mlima Kenya yanayokuza kahawa. Ukweli ni kuwa wakulima wetu wanateseka, ila wabunge wetu wameogopa kueleza hali ilivyo ili isionekane kwamba wanapingana na serikali. Hapo jana wabunge kadhaa waliozungumza na Taifa Leo waliunga mkono matamshi ya Bi Wamuchomba, japo wakaeleza kuwa ni mapema kuanza kuilaumu serikali ya Kenya Kwanza. Yaani kutoka Mlima Kenya ni mbunge mmoja peke yake, Gathoni Wamuchomba, ndiye anakosoa serikali. Lakini unasikia wabunge wengine wameweza kuunga Gathoni Wamuchomba wakisema kwamba matamshi ya William Samoei Ruto kusema eti kwamba sekta ya kahawa imeweza kuimarika ni uongo. Lakini wakasema eti kwamba ni wakati ambao ni wa mapema tena zaidi kuweza kukosoa serikali. Mwaka mmoja wanasema eti kwamba wanazidi kukosoa serikali, eti ni mapema kukosoa serikali, na wanazidi kuelekeza lawama kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mpaka lini watakaa kwenye afisi waweze kufanya maendeleo? Viongozi hao wenye wanasema eti kwamba ni mapema kuanza kuilaumu serikali ni watu kama vile akina Ndindi Nyoro, ni watu kama vile akina Kimani Ichung'wah, watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao ajenda yao kuu Mlima Kenya ni kupiga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vita, ni kupiga Raila Amolo Odinga vita. Iwapo viongozi hao wawili watakuja kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, viongozi kama vile Ndindi Nyoro pamoja na Kimani Ichung'wah sijui watakuwa na ajenda gani ya kuweza kujipigia kifua upande wa Mlima Kenya. Alafu serikali inatudanganya peupe eti kwamba wameweza kufanya, wameweza kuteremsha, wameweza kutenga, wameweza kuweka pesa kando za kahawa. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kugundua, William Samoei Ruto hawezi akabadilika kabisa, hawezi kubadilisha nyendo za ukora. Hicho ni kitu ambacho mnapaswa kujua. William Samoei Ruto penye imefika hawezi akabadilika kabisa, aache ukora. Kitu ambacho mimi nimeweza kumeka na assumption sasa hivi, William Samoei Ruto anahitaji ukaguzi, na ni ukaguzi wa kiakili. Achukuliwe hospitali, aonwe iwapo ni zile kampeni ambazo alikuwa anapiga 2022 ndizo ziliweza kumuaffect, ndizo ziliweza kumuongezea ukora kwenye akili zake. Anadanganya wananchi. Juzi tuliweza kuona alidanganya eti kwamba Mukuru kwa Njenga ameweza kujenga inakaa kama London, lakini NTV kipindi ambapo iliweza kutembelea wakakuta kwamba mambo ni tofauti ground. Sasa hivi anatudanganya sekta ya kahawa na majani chai ameweza kuleta maendeleo, kitu ambacho Gathoni Wamuchomba ameweza kukikataa. Kisha atatudanganya nini? Kesho kutwa atatuambia nini ingine tena? Ameweza kuleta maziwa ya Nyayo. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuoza. And by the way, ground mambo yanazidi kubadilika. Mlima Kenya sasa hivi mambo yanazidi kubadilika. Ukiweza kuangalia mtu kama Mama Gathoni Wamuchomba ni mtu ambaye ameamua sasa ni heri nianze kujitetea mapema, nizungumze na wananchi wangu wasije wakanitema nje ifikapo 2027, kwa sababu nimepita pita hapa na pale, nimeweza kusikia Wakenya wakisema kwamba ifikapo 2027 baadhi ya wabunge wengi ambao wanaegemea upande wa William Samoei Ruto watatumwa nyumbani. By the way, watatumwa nyumbani kwa sababu wanawadanganya Wakenya, wanawapotosha Wakenya. Ukiweza kuangalia kitu kama kupunguza gharama ya maisha hawajaweza kukifanya. Wanataka kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi ya Wakenya, viongozi ambao hawataweza kuwadanganya Wakenya. Upande wa Rift Valley, kiongozi kama Alfred Keter na yeye ameamua kwamba ni heri niweze kuwachanua mama mboga, vijana wa bodaboda kule ground kwamba William Samoei Ruto si mtu ambaye atawaletea maendeleo. Kwa hivyo hawa viongozi kitambo wakuje kurealize kwamba ground imeweza kubadilika, it will be too late. It will be too late for them. Gathoni Wamuchomba Ameweza kuwafumbua Wakenya macho. Upande wa Rift Valley mtu ambaye anaitwa Geteri Alfred anawafumbua watu macho. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona William Samoei Ruto anadanganya peupe eti kwamba ameweza kuongeza pesa za kahawa pamoja na majani chai, lakini ground wa Mchomba pamoja na wabunge wengine wa Kenya Kwanza wanatuambia kwamba mambo ni tofauti. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kuona jinsi ambavyo unafikiria. Ni nini ambacho unaona kinafaa kufanywa hapa nchini? Ni revolution ili tuweze kupata viongozi ambao hawadanganyi wananchi ama vipi? Ingekuwa ni vizuri utuambie. Alafu kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo, kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Merry Christmas by the way. Ikiwa kuna shabiki, mtu wa familia ambao unataka kuweza kutakia Christmas njema, tuambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Tupatane kwa kanda ijayo.